Ruto, kulingana venye mimi namfahamu kidogo na kulingana venye Uhuru Kenyatta anamjua, mkijaribu kujitokeza msema ati nyinyi ndio viongozi, mtaozea ndani. Walai siwadanganyi. Gen Z haina kiongozi yoyote. Gen Z wako na njaa. Kiongozi wa Gen Z ni njaa. Kama utashughulikia Gen Z uwatoe njaa kwa tumbo, hawataenda maandamano. Lakini kama njaa na kazi, wale wako na degree wapewe kazi, wale wako na diploma wapewe kazi. Hapa Jacaranda kuna watu wanaongeaga kizungu mpaka naanguka chini, hawana kazi, wamesoma mpaka no school ahead. Mtu amesoma mpaka makaratasi yake anarudia. So Mr. Speaker, mimi nataka tu niseme ya kwamba hii serikali ni ya udikteta. Jana tuliona Songa akisema wakati wa Uhuru walikuwa wanaenda State House wanapiga piga picha. Saa hii Faruk ndio wako State House, wamehijack State House, huwezi kanyaga huko. Wakina Oscar Sudi, Oscar Sudi pia anatusi Khalwale. Oscar Sudi, are you mad? Oscar Sudi, are you mad? Yaani unatusi Dr. Boni Khalwale, Oscar Sudi, are you mad? Mtu wa standard 2 kama mimi anatusi Boni Khalwale.
But wewe umesema uko form 1.
Oh, sasa ndio nimejoin na si ndio Oscar Sudi. Niko form 1. Oscar Sudi ni mtu wa standard 2. Makaratasi yake alipata wapi? Ati anatusi Boni Khalwale. Shame on you, Oscar Sudi. Shame on you. Shame on you again. Shame on you. Shame on you. Respect Boni Khalwale. If you cannot respect Boni Khalwale, I'm going to deal with you one on one. I'm not here. Wow. Thank you very much.
Ah! Ah! Anaitwa Seme Ah! Engineer kimataifa, senior operator kutoka Siaya County. Mimi naongea komanda direct. Mimi nazungumza na
Nijua. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, sisi kama Wakenya mahali tumeshafika, tumechoka na wewe, na ile kitu imeshafika. Hii generation ambayo imekuja inajiita generation fagia, na inaenda kufagia hii serikali ya udanganyifu daima milele ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto.
Inaitwa
Inaitwa fagia.
Generation Fagia.
Generation fagia, yaani inafagia. Na sasa ile kitu tunasema hivi, nyinyi ambaye mko mnakuja kusema ati nyinyi ndio viongozi, wacha tuambie Gen Z haina viongozi. Na tunakuambia Faruk, ambaye wewe ndo umekuwa tu wewe ndo dikteta hapo hivyo. Sisi kama vijana sasa sisi tunasema sisi hatukutambui, hatukutambui na tukuogopi, hata kama uko na magoons milioni 1. Wakenya watashikana tu na watakung'oa, watashikana tu na watakuvamia. Uangalie mwenzako ambaye anajiita Didmus Barasa, alienda 100 mita, ile mbio yenye alitolewa. Sasa hakuna uoga. Uoga sasa tumeweka kwa choo na tumezika. Uoga sasa imebakia mtu alikufa. Sasa hii mwana Gen Z amejitokeza. Na ile kitu sisi tunasema saa hii, yule ambaye anajiita mwana Gen Z na anakaa ndani ya nyumba, huyo si mwana Gen Z. Huyo si mwana Gen Z. Huyo ni PR anapiga tu. Mwana Gen Z, wacha nikwambie, soja. Soja ni mwenye anakuanga amejiamini. Soja ni mwenye anakuanga ni risk taker. Ukishakuwa soja lazima ukuwe risk taker. Yaani unasemanga wale wamebaki nyuma ndo watakula. Wewe ukitoka umetoka. Si ati sasa unajiita ati wewe ni soja na umelala kwa nyumba, bibi umemweka alale hii side nyingine. Mwizi akiingia unasema hebu muangalie nani huyo. Na unajiita soja. Unataka bibi yeye ndo aende apigane na huyu mwizi. Wewe ndio unafaa upigane na yeye. Na ile kitu sisi tunasema saa hii ni lazima mtu ukuwe mwanaume na utoke. Mimi babangu alikuanga jeshi na mimi nilifuata roho ya baba yangu, na ndio nasemanga mimi niko tu tayari kukufa tu, ni Mungu tu ndo ananilindanga. Nilifuatanga roho ya baba yangu mimi, hata mpaka sister zangu wananiulizanga wewe ulizaliwa wapi? Kwa sababu mtu ukijitolea jitolee, ukitoka toka.
Usiangalie wale wako nyuma, achana nao, Mungu atawalinda. We toka. Hata mwanaume akitoka kwenda kutafuta, anenao kutafuta ya juangi chenye kinafanyika huku nyuma, anarudi tu anapata familia yake, anapata familia yake kwa nyuma, Mungu ameilinda. So ukiwa mwanaume ni utoke, ni ujiamini, ni ujitolee. Usikue ati sasa unataka sijui nini. Kile kitu sisi tunasema hivi kama wana Gen Z tumeshaamua hivi. Na hizi vitu zenye Mheshimiwa Rais anakuja anaongea jana, hata mimi nilishangaa sana. Nilikuwa nasikiza zile vitu zenye alikuwa anaongea najiuliza, surely tuko Kenya ama tuko nchi gani? Ukiangalia percentage kubwa ya maneno yote Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea yote ni uongo tupu. Yani ni ile anaficha white. Sasa hii huwezi ficha Mkenya white. Hauwezi ficha white. Sasa hii Mkenya ameshafunguka macho, ameamka kwa usingizi. Mkenya ametoka kwa kulala, sasa hii amefunguka macho. Hata mpaka mtoto mwenye kwa tumbo anasikiza tu, anaona yenyewe kweli hapa kuna uongo. Na sisi ambaye hatukufurahia kabisa. Hatukufurahia. Maana unapata vitu zenye alikuwa anaongea ni vitu zingine, yani hata hazina barabara, yani unashindwa hii anaongea nini? Na imagine yeye ni commander in chief. Ameitisha media zote. Anaongea mpaka nilikuwa najiuliza hata vitu zingine yani unasema tu acha mimi nijicommit na kitu kingine. So ile kitu sisi tunasema hivi, Mr. Rais, we are coming. We are coming. Na sisi tunasema hakuna nyuma, hakuna kurudi nyuma, no retreat, no surrender. Na saa hii lazima rais, lazima utasikiza mwananchi. Lazima mwananchi utamsikiza. Na sisi tunasema saa hii kila mwenye alipiga yes akae akijua marathon ako tayari. Maana saa hii hakuna mchezo na hatutakuwa na mchezo na hizi manini wanataka kutudanganya hapa. Hiyo si tumekataa kabisa na haturudi nyuma, na tumesema haturudi nyuma, na tutatoka na tutapigania taifa letu, maana mababu zetu wale walikufa wenye walikomboa taifa la Kenya walipigania taifa la Kenya. Wenye walibaki walibaki, ambaye sasa leo hii ndo tunasikianga ile story ilifanyika. Hata sisi tutatoka tupiganie taifa letu, tukibaki tubaki, tusipo tubaki, wenye watabaki hata watoto wetu pia watakuja kutoa historia zetu. Asanteni.
Mkitokezea kesho, siri ya tear gas, bebeni Colgate, alafu paka kando ya macho. Akirusha hiyo tear gas inakutana tayari uko na tear gas kwa macho. Hiyo tear gas haiwezi kufanyia kitu. Twende tuandamane kwa amani, tutetee nchi yetu, tutetee kina ndugu zetu wadogo, tutetee mama zetu, tutetee na madada zetu wadogo ambao wako wanakuja nyuma yetu. Kwa maana sisi tutaki hii maisha ya ukoloni. Maisha ya ukoloni iliisha kitambo na hatuwezi kubaliana naye tena saizi. Kwa sahii wana Gen Z, mahali muko, msikubali kuambiwa titokezeni mkuje tuongee. Hiyo ni sawa na karau kukuambia tuende police station, tutamalizia huko, maneno ni kidogo. Ukishafika pale uingishwe ndani, ni hivyo ndugu yangu. Usikubali rais afanye vile tunataka na afanye vile tulikuwa tumemwambia, na sisi tutaachana na kumfuatilia. Lakini kama hatafanya vile tulikuwa tumemwambia, sisi bado tunaenda maandamano kesho asubuhi na mapema. Vijana wana Gen Z oye! Vijana wana Gen Z oye! Kesho tunakunywa chai State House. Chai ya State House ni tamu na watu wanalea vitambi. Hata sisi tuko na uwezo wa kukunywa hiyo chai, na watu wanakunywa chai yetu huko bure. Sisi tumepewa hao kazi, wanaenda kukunywa chai wakilea vitambi, wakisema yes. Sasa
Swali sahi bana, time bana.
tuko nao bamba tu bamba.
Niko na swali.
Ndiyo Nuru,
Ati unasema kesho unakunywa wapi chai?
kesho tunakunywa chai State House, tutakunywa
Unakunywa ama mnakunywa?
Sema nita.
ama
Sema wewe, wananchi wote wapi?
Okanga wewe hautaenda.
haya.
Sema wewe.
Mwambie Okanga yeye hataenda, wewe tutaenda.
Okanga, Okanga,
Kaka, sikia, ameuliza simple question.
Sisi tutaenda. Hey,
Ameuliza tu hapo, wana Gen Z mpo?
yeah.
tuko.
Utaitikia?
Aseme tena
Sikia vile, hebu uliza hiyo.
Oye, wanajenzi oye, wanajenzi oye, kesho tunakunywa chai State House.
Oe! Oe!
Yes. Yao wamejibu.
Haya, wacha ile mchele tulikula, hiyo mchele haikukuwa na chumvi.
Tafadhali chai ya State House mweke sukari itoshe. Sifuna akifika mumupee birika kunywa na mandazi. Sisi tumechoka na tumechoka. Ukisukuma umbwa mpaka kwa ukuta inafanya nini? Inakuuma. Asanteni sana wananchi.
Wewe ni fan wa Man U?